Refresh.
It's another Tuesday on Refresh and we have hitmaker wa Alele, Ruby, a brand new song ambayo inafanya poa sana, but one thing is that Alele ni ngoma ambayo inaongelea mtu kuumizwa kwenye mapenzi and now ameamua ku give up and stuff like that. Je, yeah, kwa upande wa Ruby, ushawahi kuimba maisha yako halisi kwenye ngoma zako zozote?
Sio kama kila ninachokiimba lazima kiwe kimenitokea, lakini sometimes najaribu kuvaa viatu vya watu wengi ambavyo mapenzi unajua yana njia, yana namna tofauti tofauti nyingi sana. Lakini at the end of the day tunakaa lazima move on, unajua. Kama kuna usemi tunasemaga huko ma Instagram na wapi, ukiachwa achika, sijui ukipendwa pendeka, sijui nini. Ya like ulipendwa ukapendeka, lakini inapofikia tu kama mnaachana and you have to move on, just move on, maana wengine wapo. Kwa hiyo nikaona kwamba tuhitaji sana kusema tu tunalalamikiana sana ama nini. Sometimes tunahitaji kuelewa kwamba unaweza ukaumizwa, yes, lakini ukaamua kuchukua kama funzo, kujifunza kwenye mahusiano yako mengine, uingie kwenye mahusiano katika namna gani na mtu aina gani. Alafu pia vile vile una move on, lakini sio tu kuumia na kutengeneza chuki ama namna vipi. I mean, mambo ni mengi sana kwenye mapenzi kwa kweli, lakini nikaona ni share hii hisia na mashabiki zangu.
Na kwa nini inakuwa ngumu kwa Ruby kustick kwenye management moja? Hili linaweza likawa swali la wengi. Labda you tell us now, nini kinakuboa sana kwenye management za Bongo?
Kuna kitu kinaitwa kujuana. Yaani kwenye management wakisha kuwepo watu watatu tu wanaojuana sana na watu fulani kwenye uongozi, inakuwa shida. Lakini tukisema tuwe tunafanya, afu management nyingi sana za kibongo hazipendi mikataba kwa sababu ya kuja kuwalalia wasanii. Unajua, lakini tungekuwa tunafanya kazi kwa mikataba, ingekuwa kila mtu anasimamia haki yake na upande wake na watu wangekuwa wanafanya vitu. Lakini sio kila mtu anataka mkataba sasa. Lakini pia vile vile watu wanataka kufanya mambo yaende. Sasa unakuta mtu anakuzungusha tu mkataba akusainisha, lakini kazi anakufanyisha, anakuja anakusema kwamba wewe hufanyi kazi, sijui huna hichi, sijui hufanyi kile, wewe mtovu wa nidhamu. Wakati huo huo hajakusainisha mkataba kwamba una kitu gani wewe unapata kutoka kwake cha maana na cha faida. Ila yeye ana vitu vya faida anavyoviingiza na kutumia kwenye kazi zake na unamuingizia pesa, unajua hivyo. Kwa hiyo ndio maana mimi sipendai kuongeleaga sana ya mambo kwa sababu naona ni ujinga ujinga tu, labda tutakapobadilika biashara zetu za muziki zitazidi kwenda juu zaidi.
Alafu, rumors has it kwamba Ruby ameolewa. Is it true?
Cha kwanza, mimi ndoa bado, lakini naishi na my beloved future husband. Yes. Ni bado tu ndoa kukamilika, lakini process zingine za wazazi, upande wangu, upande wake, hizo kila kitu ni tayari.
And aside from that, siku hizi ukaribu wako na Hamisa Mobetto unaonekana kuwa strong kidogo tofauti na zamani. Ana support sana kazi zako, tunaona kwenye social media. Probably you tell us, huu ukaribu umetokana na nini haswa?
Tumejuana kwanza kwa masuala ya kazi. Siwezi nikasema tulijuana lini kikazi, lakini tulijuana kwanza kwa masuala ya kazi. Kazi zipo nyingi, mtu atasema collab, anything can happen pia. Yes. Lakini kwa sababu Hamisa ni mimi ninavyoona, she's a sweet soul kwa kweli. Yes, and hana unajua wabongo tunaposhindwanaga sana mpaka tunafikia tu tunasemana vibaya baadaye, au kuonana vipi, au kumuona mwenzako yeye anaringa au jeuri au kiburi, ni kwa sababu tunapenda sana kuzoeana. Tunapenda sana kuzoeana. Yaani unataka sana kama unajuana na Hamisa, basi Hamisa, Hamisa, basi Hamisa kufanyia hivi, basi Hamisa shogangu hivi, ile shogangu vile, asipokujibu naye ana mambo yake anafanya, alafu kumbuka na yeye pia ana maisha yake, hayuko hivyo kama wewe. So don't force that. Alafu baadaye uje kusema kwamba anaringa. No. Hapana, ni kwamba mna maisha tofauti sana. Yeye ana mambo yake na wewe una mambo yako. Usitake mazoea. Ndio kitu ambacho wabongo tunapenda. Tunapenda mazoea na tunapenda mazoea kwa sababu tunapenda sana kuongea. Ambapo unakuta mtu anakutengenezea wewe mazoea afu hana kitu cha maana hata anakushauri. Unaona? Lakini take a look, mimi nampenda Hamisa kwa sababu sio mtu ambaye anapenda mazoea mazoea ya kijinga. Kitu ambacho mimi the same thing kwangu ndio kitu ambacho kinachanganya watu wanahisi labda mimi naringa ama vipi. Lakini mimi naona sasa tutasalimiana yes, tutashauriana hichi na kile yes, lakini mazoea kwa nini? Mtu anataka kukuzoea, anataka kujua unapokaa, mtu anataka kuja sana nyumbani kwako, mtu anataka hivi, mwisho wa siku nataka tutoke, nataka tufanye hivi, and bad company inaharibu sana maisha ya watu wengi na wasanii wengi.
Refresh.